Babu, shikamoo.
Naam. Marhaba mama.
Za hapa.
Salama. Salama.
Babu, nataka mchicha, mchicha au begeni?
Mchicha 500.
Babu, mbona mdogo?
Si mdogo wala si mkubwa, kiasi ya hali.
Eh, kwa hiyo kiasi ya 500.
Kiasi ya 500.
Na tungule babu nataka.
Tungule unapata 3 500.
300 500.
Uchague mwenyewe.
Babu, mimi niongeze moja.
Moja kesho.
Moja kesho babu.
Ehehe.
Babu, mimi mjukuu wako lakini.
Najua.
Na hizi bamia mbona mbili?
Mbili hizo 200.
Eh, moja shilingi 100.
Kwa moja shilingi.
Eh, babu hongera.
Ehe. Asante.
Haya babu, kwa heri.
Sasa karibu, baba yako yupo lakini?
Baba, baba mbona yupo?
Mbona siku nyingi hatujaona naye jamani?
Yupo baba.
Mwache mwache.
Pirika tu, pirika atakuwa mnapishana. Eh.
Mwambie basi namuita.
Haya.
Mwambie usisahau.
Haya sawa babu, kwa heri.
Haya, asante asante.
Haya.
Karibu tena.
Asante.
Haya.
Hebu subiri kidogo, subiri kidogo. Eh? Mbona nipita hivyo lakini, eh?
Sasa wewe ulikuwa unataka nikupiteje? Kumbe nitoka kule mimi naona kivuli vuli kinanifuata kaa jini, kumbe ulikuwa wewe.
Mimi na shida na wewe. Ah, sio mimi huyo. Mimi ndo kwanza natokeza hapa sasa hivi. Subiri basi.
Wewe achana na mimi.
We nani? Anti. Binti. Hem, subiri, subiri kidogo.
Hebu achana na mimi. Kwani una nini wewe? Wewe vichambo vya dada havija kutosha eh? Unataka vya kwangu mimi eh? Si ndio? Niangalie ile kofia lake kama dharau.
Na subiri basi nikwambie kitu mara moja. Hem subiri. Kidunyu, kidunyu nisikilize.
Hebu unang'ang'ania umekaa kwa kivuli changu. Hebu niachana na mimi.
Nisubiri bana. Mbona hivi? Please, kidunyu, kidunyu. Kidunyu. Please. Kidunyu nisikilize. Mbona hivi?
Kwani una nini wewe?
Sasa nisikilize basi kidunyu. Ha? Ama leo sana bahati mbaya. Ndege nimemkosa. Ndege mtu naye nimemkosa. Binti mzuri kama huyu. Kuhangaika kote huko namfuata natoka mijasho ni nani? Ah! Ama kweli hapa inabidi niende baharini nikakoge. Lakini niende juma ngapi? Jumapili watu washakoga wengi. Hapa niende Jumatano nuksi hamna. Nikatoe nuksi. Ha! Hili balaa hili.
Kuliusha hapa. Jua lishatua, ukusudia nini? Hapana atakayechukua mkojo wa njane akaenda akauweka ndani. Kondo hichi kinyacho. Na ulikupue. Takanitia kama si huyu. Ah! Na leo kushakula sembe na mboga ya riba. Kwa hivyo mwaga kojo kuliko hilo la jana. Utizame hatari.
Hivi unafikiri kwa Yanga kwa mpira ule kuna timu yoyote labda itakuja itajaribu wala kutoa draw?
Utopolo wale. Na huyo zungumzia timu wazungumza utopolo vipi wewe?
Utopolo kwa yule mzungu au mzungu?
Yule mzungu unaonzarau yule. Yule mzungu mtamzungu atakile mtamzungu. Yule atabia pasi kumshika Cristiano Ronaldo yule.
Ndugu yangu.
Jamaa, nyewe muumizana akili.
Ah,
Eh? Mie si mtu mapira, lakini hasa kwa kujitizama sasa lile pira lililochezwa juzi.
Eh. Eh.
La Yanga.
Wale jamaa wako vizuri. Wale jamaa wako vizuri.
Wewe yani mimi yani mpaka wewe.
Hawa ndo wale wale makolo. Mimi nabata kazungumzia Simba. Eh? Wazungumzia utopolo?
Ah! Ni kama nilivyozungumza, nakwambia hivi.
Ah.
Mimi si mtu mapira, lakini kwa pira la juzi lililochezwa.
Wale mbabovu. Pashaingiwa.
Asalamu alaykum, asalamu alaykum.
Salama.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Njoo, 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 njoo.
Sasa kuna nani?
Oh, hem njoo kwambie. Anakuja huyo.
Mimi simkubali yule, simkubali yule mshikaji.
Ha?
Sababu yule mshikaji mbea.
Mpemba, Mpemba sikiliza.
Ha?
Nimeona mtoto. Unajua mtoto mzuri?
Ha?
Sija mtaa mzima, kijiji kizima sijaona binti mzuri, mlaini, mrembo kama huyo.
Ha?
Haki ya Mungu na kwa pia.
Mimi Maguo nakwambia hivi, katika kijana ambaye simkubali katika ile eneo, basi yule mmoja, yule mtoto mbea hakai na neno ndani ya moyo wake, akilipata tu huyo kaja kwa wana maskani.
Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa habari gani za kike kike hizo?
Haya, sasa nasema hivi, kabla sijaendelea kukujibu swala lako, hichi kisu kwanza keke hapa. Maana hii hatari hii.
Hizo hatari mzee, mtoto wa kiume lazima utembee na bisu kiunoni.
Eh? Ni kweli unazungumza huku kwa hasira, maana kinaweza kija machoni chui.
Na si unajua mambo yetu sisi, mambo yetu ndo hivi.
Ika hatari. Haya, sasa nasema hivi.
Sasa sikiliza, nimemfuatilia, nimemuona na nimekamwangalia, na unajua nimemuona na nani?
Eh.
Na yule alikuwa mke wake Maguo.
Huyu Hasanati?
Huyo Sanati huyo, nimemuona naye.
Yule kijana unavyomuona sivyo unavyomfikiria. Unisikia? Yule kijana vile unavyomuona sivyo unavyomfikiria wewe. Yule kijana ni mtaratibu na yule kijana yuko smart. Unisikia?
Mtaratibu umbea.
Ndio.
Umbea ndo mimi nina ukataa.
Chengine sasa, huyo binti kwa bahati nzuri alipita pale karibu na kokaa getoni kwangu.
Eh?
Nikamfuatilia mwanangu, lakini nimemkosa.
Kuna nkosaje? Sasa sikiliza, eh? Huyo mtu kushanjua kwao?
Kwao, kuhusu kwao sijali, nimemfuatilia nyuma nyuma, nyuma nyuma mpaka kwao nikapaona.
Eh. Basi baba ilo ndogo mie ndo Mpemba mmoja. Lakini hilo lishamaliza. Hasemi.
Sasa humbe alokuwa noe una manufaa.
Mwenzangu kuna umbea wenye manufaa, kuna umbea wenye manufaa kweli umbea.
Weka kwanza hapa hichi kisu ehe. Umbea alokuwa nao yeye una manufaa. Hafanyi umbea kwa kuchukiza watu.
Hakuna mwanamke yoyote ninayemfuata karuka ndege hapa. Hapa. Hapa ni suluhisho la matatizo lako lote. Wala ondoa na wasiwasi. Ondoa hofu hasa. Mimi sikunifuata mie.
Haya, umbea wenye manufaa upi?
Wala. Unaonekana wewe waharibikiwa, yeye akaja akakwambia. Si manufaa hayo?
Sasa tatizo kuna vitu juu vya kusema. Sasa kama hivyo unaona mtu kachukuliwa, mke wa mtu kachukuliwa, afu unatoka unaenda kumwambia mumewe, huone mpaka mwanzo kusababisha ugomvi.
Ndiyo. Ah, unasababisha ugomvi, lakini sasa ndani yake kuna manufaa kwa sababu anaokoa ndoa ya mtu. Kabisa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kakuokoa.
Ah, mie kaniokoa, lakini kama alikuwa hajaniokoa kwa sababu alipokuja akanambia, mimi nilikuwa sijatia akilini. Nilimwona kama mbea mbea fulani kama hivyo unavyofikiria wewe.
Ndio.
Rafiki yako kipenzi, eh? Kwa kuniamini. Usiwe na wasiwasi.
Usiniambie.
Acha masiara yako yote.
Sasa
Lakini nikaja nikagundua kwamba lile swala analozungumza ni swala ambalo kwamba nilikuwa linanitakia kheri mie kabla kutokezea athari.
Sasa huoni kwamba wewe tu Mungu kakuweka kwa sababu umepoza poza moyo wako kidogo safi, na maana hukwenda kuchukua hatua.
Ndio.
Unafikiri mtu kama mimi siku naondoka na shingo ile?
Eh. Eh?
Ah, we mke wangu mimi achukuliwe kiboya boya, ni mtu namuona kabisa kachukua mke wangu.
Eh.
Baba mimi nampa nguo bora nende zangu jela kwa mara nyingine. Sababu si nishaye kwenda mimi, unakumbuka kipindi kile?
Nakukumbuka.
Ah, nilienda.
Sasa hebu kidogo ngoja nifike hapa kwanza.
Unaondoka?
Naondoka.
Kuna sasa hapa ala ndundiko. Mkwenda.
sasa hivi.
Ushazoea kuzua, sasa yako ya kushinda, sasa watizama yangu. Oh, naumia, ati mama naumia, ati naumia, mama naumia. Ah! Kama zote ni kama hivi leo jamaa pana cha kupigwa. Oh, naumia, mama naumia, mama naumia. Ah! Nishapata nawe.
Sasa anavuta hivi poshi unajua kumfuata mwenyewe.
Nini hii? Yaani humo humo mtoto mzuri mkali.
Aya.
Yaani kanikana.
Sasa wewe kila saa kana dora roho tunaenda ukamwambie.
Ah, nikamwambia vipi mimi siwezi, ndio maana nikakwambia wewe unifanyie mpango, mimi nishaenda nishampata, nimeshindwa.
Tulia. Tulia.
Nenda.
Tulia. Tulia.
Chungulia chungulia kwanza hayumo.
Huyu
Mpumbavu leo ya nne nakwambia huku sitaki nikuone, utakuja tafunwa nyoka. Siku zote tukisharudi kazini, wewe maskani ni hii. Sie twakaa kule vuruni kwetu. Kina tukipanga kazi ya kesho, wewe waja huku wajibagua. Au kuna jambo wewe linkugusa, utakinambia wanificha. Siku ya kwanza ninakuuliza, ya pili, ya tatu, Waswahili wasema dondo dondo humaliza gogo. Wewe kuna jambo la kusumbua hutakinambia, naambia hasa wewe wasumbuliwa nini? Mambo na watu bwana, usiwe hivyo.
Oho. Oho. Hebu subiri.
Sasa weye, yaani ungekuwa na shida mie, si nimekupita pale.
Ni kwa simie hivyo.
Nimekupita pale sasa mbona hujaniongelesha unanisimamisha hapa?
Yule handsome boy alikuwa na shida na wewe.
Make ncheke. Mwenye shida mwingine, wewe kimbelembele kama mfuko wa shati kitu gani?
Si kimbele mbele hivyo mtu kunsaidia rafiki si vibaya.
Sasa huoni aibu?
Hebu subiri kwanza.
Huoni aibu?
Wewe mjiga boya.
Au mbia tayari kwa heri.
Mjiga fake. Njoo mjiga atadeka.
Kitu gani kilichokukwaza mpaka ikawa siku zote wewe ukishatoka kazini wajajia kwa kumi vinjeni kunkaa kama vunja jungu yahe hubadiliki? Hebu kuwa mtu. Ah, haya ni kitu gani kilichokukwaza mpaka wanitolea chozi? Una nini mpumbavu? Eh? Mpumbavu? Una nini? Na isitoshe wewe toka ulipokuja mule ndani. Ndani mule sie tuishi watatu tu. Basi kati ya sie wawili sote hapana hata mmoja sema jiwo. Aka Jamaa, kichakati na nakifike mwisho. Nataka nijue mbivu na mbichi leo mpumbavu. Unambie lililokukuta. Hii si hali ya ubinadamu. Hii ni hali ya ugonjwa. Una nini mpumbavu? Tena unambie usije nificha. Ukinificha inkuwa sasa wewe hutengezi waharibu. Kwa sababu utakapoficha tatizo halifichwi, tatizo hutatuliwa. Naambia mpumbavu una nini? Na uwezo wa kukusaidia, nikusaidie. Sina uwezo mtu mzima mwenzangu, tujue tufanya nini. Mpumbavu una nini? Ha?
Jamaa yangu Hamkorwa,
Naam.
yalonitokezea mie si ya kuwa hadithi yawe hata siku moja.
Aka?
Usiongea naye?
Yaani mtu wenyewe ulikuwa unaniitia huyu. Huyu ndo mtu unaniitia. Na wewe kweli mjinga.
Ndio mimi.
Na wewe kweli mjinga. Sio mjinga peke yake, mpumbavu hasa. Ningejua kama unaitiwa wewe, haki ya Mungu ningekuwa nishafika safari yangu napoenda. Mtu wenyewe.
Samahani basi, usiwe hivyo.
Niangalie limekaa zuzu na manati yake, niangalie.
Usiwe hivyo mzee.
Haya, ulikuwa unataka kusema, ulikuwa unasemaje?
Hujamwambia?
Mwambie.
Ushamwambia?
Haya, niambie nini? Yeye kwani mna akili eh?
Kuna kitu nimemtuma akwambie.
Subiri, subiri. Hebu kuna kitu umemtuma, yaani umemtuma wewe aniambie. Sasa mimi sitaki aniambie, niambie wewe hapo. Yaani umemtuma yeye nini, niambie wewe sasa.
Basi haya nasema. Yaani mimi hapa.
Bwana usitafune tafune.
Sasa ndio
Nenda moja kwa moja, ulikuwa unataka kusema nini?
naenda kwenye pointi.
Na vidole tena hivi. Cheki jamani, kama mizuzu hii mijitu. Yaani ningejua kama tena wewe.
Mimi yani
Wewe fatafata kulindi kuoni kuna mboga wewe.
ndio.
Tena sasa hivi.
Sasa si ndio na jambo langu nisikilize.
Una jambo lako, jambo lako gani? Dakika moja tafadhali. Nakupa dakika moja.
Haya, asante kwa dakika moja.
Dakika moja ndio imeanza, sekunde zimeanza kutembea. Kwa hiyo haya.
Yaani mimi hapa.
Wewe.
Ng'ombe alike maini. Na mimi sasa hivi hapa alhamdulillah. Si haba.